Ni mtu ambaye mchango wake katika maisha yangu ya kisiasa kufika hapa nilipofika ni mkubwa. Na hiyo inatufundisha jambo moja tu kwamba unaweza ukabadili maisha yako, lakini kuyatumia maisha yako kubadili maisha ya watu wengine wakati mwingine ni ngumu. Kwa hiyo kwa kweli niko hapa kusherehekea maisha ya babangu Mzee Mengi, mtu ambaye alifanikiwa kubadili maisha yake, lakini pia akafanikiwa kubadili maisha ya watu wengine. Na mimi Nape ni mfano wa watu ambao maisha ya Mengi yameathiri maisha yangu kiasi kwamba leo ninafurahia na namshukuru Mungu kwa maisha ya Mzee Mengi. Kama alivyosema kakaangu, watu wengi watazungumza mengi juu ya huyu mzee, lakini kubwa kuliko yote pengine ni wakati mwafaka wa kumuenzi kwa kuyaishi yale ambayo alitufundisha. Mzee Mengi ameondoka, wakati mwingine ngumu kuamini, lakini lazima tukubali kwamba muda ambao Mungu alimpangia kuishi na sisi ulifikia wakati wake. Ameacha alama kubwa katika maisha yetu. Wale ambao tunaguswa na maisha ya Mzee Mengi, vizuri tukayaishi na kuyaenzi yale ambayo alitugusa nayo. Na mimi nadhani hilo ndilo kubwa zaidi. Badala ya kusononeka na kuhuzunika, nadhani wakati mwafaka wa kusherehekea maisha yake, wa kumshukuru Mungu kwa maisha yake na kuyaishi yale ambayo Mzee Mengi aliyaishi. Tukifanya hivyo tutamkumbuka. Na mimi naunga mkono ushauri aliutoa jana hapa Rais mstaafu Mzee Kikwete kwamba wakati huu ni vizuri tukazungumza yale mema ambayo mzee aliyafanya katika maisha yetu. Haya mengine ya pembeni pembeni ya kutunga uongo na kusema mengine hayatasaidia. Mimi nadhani wale tunaomheshimu Mzee Mengi basi tumsindikize kwa heshima ambazo anastahili. Twende tukampumzishe kwa heshima anazostahili na tusherehekee yale mema ambayo mzee aliyafanya. Mungu alimpa maisha hayo, amekaa na sisi, alimleta yeye na yeye amemuondoa. Kwa hiyo kubwa kuliko yote, tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Mzee Mengi, tunamshukuru Mungu kwa kutupa Mzee Mengi, vijana wake na wote tulioguswa na maisha yake. Basi tumheshimu, tumsindikize kwa heshima anazostahili, tumpumzishe kwa heshima anazostahili, tumuenzi kwa kuyaishi maisha ambayo ametufundisha. Nawashukuru sana.